Mnaendesha vyombo huku mwaongea na simu. Hicho chombo hicho kidogo sana simu, sasa hivi kinahatarisha maisha ya watu wengi sana. Lakini sio bodaboda tu, hata anayevuka barabara mwenda kwa miguu akiongea na simu ana concentrate zaidi kwenye simu kuliko barabarani, hali ya barabara, kiasi ambacho kwamba anaweza kagongwa na baiskeli au pikipiki au gari. Lakini sio hiyo tu, ulevi. Mtu analewa pombe anaendesha bodaboda. Niwaambie kitu, ukilewa afadhali chukua hela yako ya akiba ili umkodishe mwenzako baada ya kunywa pombe, lakini sio uendeshe wewe mwenyewe, kwa sababu pikipiki bodi ni mwili wako. Wazi? Jali kwanza maisha yako hayo. Wazi. Ukiweka 5,000 kwenye kibubu kwa siku 30 unapata shilingi ngapi? 150,000. Lakini hapa kuna wengine madereva kenge wanataka kuweka heshima baa, anataka amuone Amina, anataka amuone Asha, anataka amuone nani, magesi kila wakati. Kumbe nia ya serikali ni kwamba ajira yako hiyo ikukomboe. Shilingi 5,000 kwa siku katika siku 30, 150,000. Bati ngapi? Kama ni bati la shilingi 15,000. Bati ngapi hizo? Bati 10, si ndivyo? Ushapiga hatua. Mungu akikujalia kuendelea, tunza hizo hela.
Amendi tumeshafanya kazi nao na tunawajua namna wanavyofanya kazi, tukishirikiana na Botnar Foundation katika kuboresha barabara yetu hii hapa ambayo ina shule nyingi. Asubuhi na jioni wanafunzi wanaruka barabara hii. Tumeshirikiana pamoja kusimamia utengenezaji wa matuta na kuweka zebra, washiriki Amendi mheshimiwa. Kwa hiyo najua nyinyi ni watu makini, tunaendelea kuwakaribisha muweze kufanya kazi na sisi, na najua bado tuna kazi ya kufanya ya kuendeleza uboreshaji wa hii barabara hadi kufikia pale Taifa Road. Kwa hiyo hongereni sana na karibuni sana, tuko pamoja.
Ningependa kuwaomba madereva kuwa tukumbuke yale ambayo mwalimu wetu alitufundisha. Tunaomba muwe mabalozi wazuri. Vile vile tunaomba pia muweze kuwaelimisha na wenzenu ambao hawakupata elimu hii kwenye vijiwe vyenu, kwenye stendi zenu. Tunajua nafasi hii ilikuwa ni chache sana, basi tunatumaini nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri. Mwisho kabisa, samani moja, tutaenda kuwapa helmets madereva wetu. Hizi helmets tumepewa msaada na watu wa FIA. Hizi helmet ni nzuri sana kama mnavyoziona, zina sehemu ya kuweza kupitisha hewa. Pia helmet hizi ni ngumu. Tunaomba madereva, tunaomba sana helmet hizi mzitumie.